Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Kaya zaidi ya 40 na hekari 900 za mashamba katika kitongoji cha Railway, kijiji cha Sanyanya Station, wilaya ya Hai, kimezungukwa na maji yaliyosababishwa na mafuriko ya mvua zinazoendelea kunyesha. Kufuatia mafuriko hayo, kaya zaidi ya 20 zimelazimika kuondoka kwenye makazi yao na kwenda kitongoji cha jirani kutokana na nyumba zao kujaa maji. Wakizungumza katika kitongoji hicho, wananchi hao wameiomba serikali wilayani humo kuziba maeneo ambayo mto Sanya umechepusha maji na kuingia katika makazi ya wananchi.
Haya maji yameanza haya mwaka huu, yani kwa katika kunizingira hapa leo ni siku ya 4. Siku yalianza siku ya Jumamosi usiku, yakashinda siku ya Jumapili kutwa kucha, siku ya Jumatatu kutwa kucha, Jumanne kutwa kucha, hadi leo hii siku ya Alhamisi. Jana ndio yamezidi sana mpaka yameingia ndani, imebidi tuondoke. Watoto tayari nishawaondoa, mimi ndio nafunga funga niondoke.
Naitwa Edmund Abdul Kapinga, ni mkazi wa Sanya Station hapa. Hili ni swala pana sana limetupiga. Serikali kwa jicho lake la tatu watuangalie, watufanyie kutukingia hata hii sehemu ya huu mto, maana ni sehemu, yani ni sehemu korofi. Hii inaweza kaleta madhara kesho, kesho kutwa wajikuta hapa hata watu kufa, na sijui wao watachukua jukumu gani baadaye baada ya watu kufa au kama watasubiria. Maana ni swala pana toka tarehe 5 2018 mwezi wa 4 lishatokea, tulishawapa taarifa serikali ya wilaya. Pia mwaka jana vile vile ishatokea, mwaka huu ndo kama hivi. Tunaomba kwa jicho la tatu watuangalie, wasubiri hadi ikaja kutokea sio kutokea.
Kuambia tu kwamba haya mafuriko ni makubwa sana kuliko yaliyowahi kutokea hapa Sanya Station. Pale unaona ile ni kanisa. Kuna watu sasa wanakaa kule ndani ya lile kanisa kujisalimisha. Nyumba kama hiyo hapo unaiona. Yote hiyo sasa imezungukwa na maji na yamezama tena chini, yanatokea huko ndani kama chemchemi. Sasa kuna kaya nyingi sana kwenye hiki kitongoji cha Railway ambacho zimeathirika. Maji yalizunguka. Hizi kaya zilizozungukwa na maji ni chache. Kitongoji hiki kinaweza kikawa na kaya nyingi zaidi hata ya 400. Sasa hebu fanya kwamba kila kaya inakaa watu 4. Sasa kama ni 400 ukizidisha mara 4 unapata ni kama watu 1600 au 2000. Baadaye watakuja kuhitaji kulishwa kwa sababu mashamba yao yote yameathirika huko. Sasa nini kifanyike? Huu mto tu uzibwe pale na kingo zake ziimarishwe ili afate kule, kwa sababu hata ukitaka kuhamisha hizi kaya kuna mahali pa kuzipeleka.
Subscribe Mwananchi Digital.